Welcome, welcome to the Football Exit Show. I'm your host Philemon Omondi and
Omondi Ochieng.
Kuna Saad Mussa.
Saad Mussa.
Yeah.
Leo tuko na Saad Mussa hapa. Nitakuchapiana kidogo 1 2 1 2 tujue zile vitu amepitia, challenges za game nini na nini.
Exactly.
So Saad, tulianzia wapi?
Ball ilianzia Makina na coach Vijago. Kasafirishwa nikaenda ushago.
Shago.
So nilikuwa nafungaga shule nakuja nacheza maizi maanda. Nikirudi juu hiyo time mtaa kulikuwa na mambo mob. Pata wase wengi tumegrow nao hawako. Wamededi dedi. So mother akaona the only thing anaweza do ni acha nikakae na grandi. I think ilinisaidia sana. Yeah.
Mi unajua nipata na Saad kama ameweka ile dye ya white. Manze, Woodley alikuwa anapiga mapasi. Ah, noma sana.
So kamaliza form 4 kulikuwa na tona hapo Arusha inajiita Rolling Stone. So ilikuwa na macountries zote, Tanzania, Burundi, Rwanda. So tuko tu mtaa tumetulia tu hivi base, unajua mtaa base. Kuna jamaa kuna bubuda fulani anaitwa Nurdin.
Nurdin, yeah, namjua.
Kaniambia ni aje, anzeni tizi kuna form. Form gani? Kuna tona Arusha. Okay, sawa. Piga tizi siku mbili, wase wa mtaa wamekaa, tukachaguliwa tukaenda Mombasa. Nikaomba jamaa fulani boots hapo. Boots zangu zilikuwa zimechapa mbaya. Ndio hivyo tukaenda, ilikuwa under 20. So tukabeba na masinia wawili watatu kina Tofa, Rio, tukaenda. So kulikuwa na mchujo, kuna wasee wa kucheza. So tukang'ang'ana hivyo, kucheza tona poa, ilikuwa successful. Nikakuwa selected kwenda Azam, juu pia walikuwa kwa tona Tanzania. Nikarudi one month, wasee wakachangisha do. Hiyo time kwenda TZ ilikuwa 3500. So ulikuwa unakuja TZ hiyo limo na chuani. Yeah, so tukachanga fare mnyama, mi nikaenda TZ. Fika TZ tukapata na wase so tano trials Azam.
Wow.
Watu tano.
Na manze venye trials zinakuwaga noma.
Watu so tano. Blanda. Day 1 tukabaki so mbili, day 2 so 50. Day 3 groin zote zikaanza kuona noma.
Ilikuwa tough ama ground tu ya kawaida?
Ni God tu. Tough, eh.
Oh. Eh.
Groin mbili zinauma. So mi nimeambia God jo, nishafika hapa usiniachilie nirudi home. Ni noma, home ni noma. Kakua, at least ndo ball ikadevelop, kaselectiwa. Kuna wase wa deadly kwa academy ndio sahii wako national team ya TZ. Wase wa deadly sana.
Hizo trials zilikuwa aje? Because mi nimeenda hizi zetu manze tulikuwa tunatolewa mbio.
Mbaya.
Kumbuka hizo trials?
Sasa uzuri hapo ilikuwaga wase unacheza tu ball.
Manze.
Round robin, 11 aside tu.
Oh, ni kama 11 aside tu.
So wanaangalia technical ability, what you can do, nini nini.
Ah, okay.
Hapo ndio journey ya football sasa ile serious ikaanza.
Na hapo kwa trials haikukuwa tough because una meet msee hata hakugei pass.
Mzee ilikuwa tough man. We ni Mkenya, ni wa TZ.
Unaweza fuata ball, unaweza cheza hata 30 minutes hujagusa ball.
Sometimes mi husema ni God tu, ni favor ya God na grace ya God. Kafika hadi hapo. Kakaa huko miaka 3 nikarudi.
Miaka 3. Azam.
Academy, Academy tu.
Academy sasa.
So mwaka ya mwisho ndo tulipandishwa kucheza hizi game za mwisho hizi juu hazina maana. Nika lose hope. Nilikuwa najua tunapandishwa senior team sasa tunapewa contract. Nikarudi mtaa nikasema, niliambia tu coach wa alikuwa Mwindi, nikamwambia tumeng'ang'ana sana na kuna wasee tunawashinda ball wako hapo juu na sisi kidogo hakuna pali, hakuna tunaona, you understand?
Yeah.
Nikarudi nikaanza kuuza viatu hapo Karanja Gikomba. So a day niko hapo asubuhi, Malik akakuja, Malik mmoja.
Goli.
Saad on the trial City Stars. Enda City Stars wapata na Ray. Ray amesmile hapo, mzee karibu. Ilikuwa trials ni leo, window inafungwa kesho.
Wa. Siku moja.
Mpewa dakika 15, Ray kama unakumbuka.
Haukumaliza hata.
Mko watu wangapi?
Kuna boy fulani anaitwa, The only good thing nashukuru Mungu ni mzungu alikuwa coach.
Aliingia akapiga pass mbili tatu.
Kuna vitu anaangalia mzungu technical nini.
True. True.
Hakuwa anaangalia hizo sijui strength ni ya. Tulisainiwa na boy mdogo anaitwa Messi wa Dandora.
Messi, eh. Na Messi alienda wapi hata?
Sijui hata.
Ah.
So hapo ndio journey ikaendelea, tukafuatana na Ray Thika, tukafuatana na yeye.
FC Leopards, akaniacha FC Leopards mpaka mi nimemaliza contract FC Leopards.
Me I think FC nilichoka na ball.
So far nikiwa umecheza teams ka tatu.
City Stars, Thika United na FC Leopards.
So lakini ni four. Basically ni four because si Azam.
Azam, yeah, exactly.
Si walikupatia debut kama mbili tatu.
4 4. Yeah, 4 4.
So ni Azam, City Stars, Thika, alafu
Azam, City Stars, Thika. Hiyo ndo journey ya ball yangu.
na miaka ngapi?
Sahii naweza sema 11 years.
God amekuwa mpoa because
Grateful, yeah.
Sio rahisi. Mi hata sikufika 11.
hiyo ni long. Kwanza hii yetu 11
Ni hard, ni hard.
Ni hard
ni noma sana.
Ni hard, ni hard.
sana sana sana. So the only thing nashukuru pia nimetoka tu hivi form 4 ndio nikaenda. So nilikuwa mdogo.
Ah, ulikuwa mdogo, eh. So ndio advantage ilikuwa kiasi. So kwa hii journey yote, like hizo four teams kumekuwa na changes. Of course ukiingia kwa team kuna coach atatoka, mwingine akam. Ni nani unaweza sema ali impact sana na game yako?
Game yangu sana imekuwa impacted na coach Tim Bright.
Tim Bright.
Juu yeye ndio alinisign na bado akienda Thika akanisign bado. So kuna ile belief fulani. Alafu bado nikiwa City Stars kulikuwa na Nkata. Thika kulikuwa na Muyoti, wamenisaidia sana.
Nkata ni huyu alipatikana noma.
Kwa mpoa hiyo sio time mnyama bana.
I think like
Nkata hakuwa na maziwa.
wacha.
Alikuwa mbaya. Nakumbuka mi na Mwas tushabuy gang. Sorry to say. Alikuwa mbaya, tushampatiaga maziwa, kabuy nyama nini, at least apike akule akiwa City Stars.
Hiyo time akiwa City Stars. Na kuna Jabu hakuwa anatoa kitu.
Jabuyo si unamjua tu. Jabuyo kuna wasa alikuwa anapatia gado.
Yeah, but what I think kwa story what mi naweza add. Kulikuwa na time nikiwa Thika. Naambia TM wa Thika, nafaa tu sign Saad. Lakini TM ananiambia, ako fiti. So ile day Saad amekaa kwa ofisi, TM anacheki Saad anaona ni mtu mdogo. Huyu ndo ule msee anapiga mapasi.
Alikuwa na mwili dogo.
Anaona, huyu msee mdogo hawezi piga mapasi. Manze kwa pitch, no opinion, tunakaa na one of the best midfielders ever Kenya.
Zilikuwa tofauti.
Shida ni I don't think Kenya as a country tuna appreciate.
Exactly.
And it happens a lot. It happens a lot.
Manze.
Kuna zile talents zinakuwa eroded just because we don't appreciate them.
Si tunaona talents sana.
Yeah, but hatukuwa
Sasa unapata msee kaa Ray hajacheza national team inashtua. Juu ni technical.
Technical.
Hana hiyo nguvu ya kuanza kung'ang'ana na watu sijui nini.
But then I think ni style yetu. Style yetu kidogo haikusuit.
But swali ni technical players wataenda wapi? Kama Saad sasa anaenda wapi? Niliongelea hiyo kitu kwa ile interview. Osborne Monday, kama watu wadogo hawajawatch Osborne Monday, wataiona midfield kweli?
Wacha hata Osborne Monday, Ham anakuwa overlooked national team ya Kenya.
Na amekuwa na some of his best seasons at the twilight of his career.
Kabisa, kabisa.
Mko na good number 10 in Austin.
Yeah.
Is the best now currently.
Yeah, very creative.
Unafahamu mgroom kuanzia hapo mna.
Inafaa aanze kucheza.
So nadhani tunaipata wrong kidogo hapo kwa selection.
Tuna get wrong. Kama Saad saya anachezea South Sudan, tume get wrong. Me as a coach, inafaa tuweze tumia Saad. Hata kama system ni noma ama formation, tactics, lazima tu find a solution kutumia technical players.
Nakumbuka the same words Coach Kimani aliniambia Coach Modo nikiwa na FC. Kenya ilikuwa inacheza na Mozambique, ilikuwa on Sunday. Monday akanikuta tukaongea naye kama 10 minutes. Niambia huwezi cheza hapa, hakuna mtu anakushinda hapo. Huwezi cheza namba 10. Hebu fanya bidii kabla sija switch to motherland.
To South Sudan.
Kaambia sawa coach, najaribu vile naweza.
But I also think it go down to mismanagement ya the whole thing, because tangu nianze mi kuwatch na game za Harambee, kwa kiwango fulani hatunaga 10.
But haikuhappen.
Hatuna creative players.
Na that is why na strikers wetu wana struggle kuscore.
Exactly.
Yeah, hatu create. Mi na feel hatujakuwa na coaches wana appreciate.
Wale creativity.
Oh, unajua, kwa nini hatu create?
Yeah, ni creative players.
Kwa nini hatu create?
So unaona walidecide kurudisha Mapake. Juu at least yeye unaweza,
Yeah, Mapaka is one of, yeah, ako kwa hiyo mold.
Juu ya creative ability yake.
koko yeye.
Ako kwa hiyo mold. Kuna Masika.
Na unajua yeye ni offensive na at least anaweza fanya kitu.
Yeah, ni offensive, yeah.
Kina Musa Masika ni matalent.
Yeah, Musa Masika, very good player. But lazima tuweze kufind a way ya kuwatumia.
Si walikuwa hii under 23 yao, kina Yujo, kina Marcelo, hawa kina Titis, kina Musa.
Yes.
Hasa watoi wa
Shida ni hizo teams za tuzikeep.
But you see, hiyo ndo problem tuko nayo. Unaona sasa
Wase wengi, maanda nyingi hakuna.
juu hatuna ile hatuko progressive.
Mnyama mtinda.
The best DM kwa KPL.
Tunachezesha na 17, baada ya camp tunai break hiyo team.
Yeah, kama sahi tuko na generation inakam. Wako poa. Na walicheza under 18. Wako poa. Lazima tuwa manage.
Na do you think we will?
Otherwise tutakaa nao kama sada hapa. Lazima tuwa manage manze.
Exactly.
Manze ni noma.
Ni noma.
So
Hapo ndio football iko.
tuachane na story ya national team ama nini. Routine yako sasa, ile design after do training session nakwaga ikikuwa long sana ni 2 hours.
Yeah.
Routine yako basically baada tizi, what do you do? Because unajua ndo maintain hiyo consistency. Unaona 10 years si kiasi. Unaona 10 years si kiasi, so lazima kuwe na ile kitu unadoingi ndo ukuwe mconsistent kwa hizo miaka zote.
Naweza sema mimi life ilikuwa inanipeleka, mi nilifaa kulelewa, lakini mi kuna time mi ndio nilikuwa mlezi. Mi ndo nalea watu wangu wa mtaa. Alafu sasa timu tumecheza, mnyama anaweza kuambia hatukuwa na do hivo. Tumekuja labda kushika do tukiwa FC, unaona. Na hiyo FC pia kuna time tumeenda 1 year 9 months bila salary. So mimi toka tizi naingia soko. Pata hizi uchukue vitu mbili tatu, upige picha, upost, uuze.
Nishaipata nawe soko.
Inaonekana ufala lakini itakusaidia. Fare, kuna time tulikuwa tunakosa fare. Utafanya nini? Lazima hizo vitu ndogo ndogo ndio. Lakini una make sure hizi Monday football zetu lazima ucheze. Hiyo ndio kitu inakusaidia kuwe fit.
Ndio ukuwe fit.
Lazima ukimbie kimbie pia kidogo nini. Juu mimi nimekuja kuona umuhimu ya gym after nimeanza kupata mainjury. Unaona? Kwa injury na recurring, recurring. So routine yangu imekuga tu hiyo ball za mtaa mingi. Kuna time pia niliambiwa niwache kucheza ball za mtaa. Utachoka, utajisahau, uko na wera, utaumia nini.
Aya, kuna job, eh.
So hapo ndio wasee hugetigi wrong. Unajua mtaa tunatoka mnyama. Utakataa kucheza game watasema huyu anaringa siku hizi nini na nini, but
Manze, wanakuwaga na
Yeah.
unaona pia heri yako ya wera.
hizo sana au rusha mdomo.
Mi na feel ningerudi a few years back, ningetrain sana. Gym ni important. Hata mi sikuwa naichukua as important.
Hata mi ningekuwa na kesha huko.
Yeah, but rodi, gym, mlima. Manze.
So hiyo ni advice unaweza patia hawa wase wanakam wa young.
Saa hii generation si talent peke yake inasaidia. Ina involve vitu mob sana.
Lazima ukuwe na extras.
Lazima ukuwe na a lot of extras. Siku hizi watu wana invest kwa ma trainers. Uko na personal trainer wako na kunini.
Yeah.
That's why mi imebidi the last year nimeengage Simba Health ndio wanakuwa wananisaidia.
Na diet.
Diet hiyo naye.
Part bigi.
Hapo
Tungekuwa na maziwa. Ingekuwa pia.
zi hatuna do ya kudo diet.
Ni part bigi, bro. Unaona in as much as tunaona ni kama ni expensive, lakini si kuna alternatives.
Ila hatuwezi do diet.
Phil, si rahisi. Phil, tulikuwa tunatoka hivi mazoezi, uliza, tunaingia mazoezi na kahawa na ile kangumu.
Hatuwezi do diet. Yeah. Na tulikuwa tunafika Thika before tuingie grao, kuna mama uji pale.
Madha anauza uji.
Alikuwa anatungoja every day na chapo ndo tuingie kwa pitch because tumetoka huku mapema sana.
10 shillings. Saa hizo mtu unataka kuwa kama yeye Toni Kroos amepiga diet yake hapo polite nini.
Hey. Ah, ukipata na Toni Kroos umeisha. Umechoka. Nani alikuwa anasema?
Umechoka.
Tom Juma alikuwa anasema maplayer sahi tunachoka hata kabla half time.
Hao walikuwa wanasema wanaipiga.
Juu manze hatukuli poa. Na
Au walikuwa na do nini yenye si mna wachezaji wa sahii hawadu?
ma legend walikuwa wanakimbia, makocha wako pia wameenda chuo. So football bado ilikuwa individual.
Ija evolve hivyo.
Unaweza work hard, upige rodi, tupate na Saad ashachapa rodi ndo tunapa. Tukikaa pia kocha anatutoa mbio. But sasa modern football, rodi ni yako. Coach anakugei tu tizi ya game.
Gym ni yako. Kiasi
Tuna
Ya game.
tactical nini,
prepare for game. Ni kidogo tu.
Juu kila elite athlete lazima kuna personal trainer wake saa hii.
Yes.
watu wanainvest sana kwa.
Kwa modern game ya investment.
Ah, okay. So kuna na juu tumeshaigusia kuna hii na kuna hiyo aspect ya unajua tunaongelea football.
Yeah.
Hii game yetu na injuries ni ka ulimi na mate zimeshikana, au huwezi epa.
Because it's a contact game. So kuna time msee atakupata, kuna time si intentional, kuna time ashapiga tackle na imefika, haezi toa mguu. Akitoa pia yeye ndio hivyo ameenda, si ndio?
Yeah. True.
So at the end of the day, one of you has to go. Injuries nini, ili impact aje na career yako?
Mi hiyo ndio imekuwa kitu kubwa sana kunirudisha nyuma kiball. Injury. Alafu unaweza pata uko na injury, team ina struggle. Hujapona poa mnyama, unaambiwa mzee hatuna striker, hatuna midfielder, itabidi urudi.
Tunakuneed.
Utafungwa, utacheza game tatu nne, tena unarudi nje game 4. You understand? So mi kwangu injuries zimenisumbua sana, kwa especially nikiwa FC Leopards. Nimesign hivi, coach ashanitambua nini. Wase wameenda ushago kurudi, walikuwa wameenda Western. Kurudi kuuliza Mrei, kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa Shamia. Jamaa trainer wa Ruji. Piga hapo recovery mbaya sana. Hamstring ikakatika.
Wow.
Kaka 3 months nje. Kurudi, umecheza cheza kidogo goti ya right, goti ya left. So unaona hapo umewaste karibu 1 year ya contract yako.
Aulia.
Lakini sasa una make sure ukirudi unafanya kitu ile unaweza ona itasaidia team and stuff. So imekuwa recurring injuries nini. But huwezi zuia.
So
Alafu pia kitu ingine, kitu ina nini, factor ingine ya kuleta hizi ni grau zetu. Unaona, grau zetu si fiti. Tulikuwa na train Gikambura, mnyama
Hiyo ni kweli.
Yeah.
Kambura naijua.
anaweza test.
Hiyo tough jo.
Unakanyaga chini unasikia kokoto baadaye.
Haikukuwa poa.
Yeah, so
Pia sio level.
Lakini hakuna alternative ya grau ingine, you have to adapt to it nini, lakini itakuja kukuumiza baadaye.
Baadaye.
Injuries lakini manze pia na feel ukiwa na manager,
Personal.
yeah, personal manager inaweza saidia.
Haizi kataa, unajua timu ikikupeleka tizi hapo.
Na ujue FC wako na one of the best physiotherapists kwa game. Wako na facilities, but injury ina slow down rhythm.
Ya kila mchezaji, of course.
Kuhit form ni hard, kuhit form ni hard. Hata mi ilinisumbua.
So the mental aspect.
Umekaa hivi Mture anamwongelea Mgusale.
Pato.
Ni aje uko sawa, sote tufunge ucheze.
Yeah.
Haya sawa doc.
Na ujue ni doc, the best doc kwa
Now
The best doc.
game.
the mental part of it. Unajua ukiwa na injury hii kuingia kwa kichwa sana. So unai overcome aje? Juu wewe unasema umekuwa na injuries tatu zile major.
Mi bado sija na try.
Juu magoti mbili, hamstring tena ile imekatika ile noma, shoulder.
Shoulder.
So what do you do ku make sure uko na mentally uko ready kurudi kwa ile level ulikuwa?
Ni ngumu. Mi mpaka saa hii siwezi sema nimerudi kwa ile level nilikuwa juu ya injuries. Saa hii naweza sema niko 80% kwa ile level nilikuwa.
Ulikuwa.
Nikitoka City Stars nikiingia Thika, nikitoka Thika nikiingia FC Leopards. Sija hit hiyo level. I think nilihit hiyo level the second last year of my contract nikiwa FC Leopards. Piga games kadhaa hapo nini. Lakini tena.
Mi najua body haikuangi the same.
Injury tena.
Haikuangi the same.
Haikuwa kibody.
Alafu sasa unajua
Ani body.
In most instances inakuwaga ni mind.
mwili na
Unafeel hivyo? Mi nafeel body haikuangi the same.
na body pia. Sasa unajua feel ukikaa hivi body na ukiwa na stress unaweza ingiza, unaweza na kuna kitu ngumu kama
Inakuwaga mind. Unaanza kuwa weight.
Alafu another part ni time uko injury, sijui ulikuwa unadu nini.
kureduce.
Inakuanga tough. Tough.
Because unajua hiyo time kama utadu anything, umerelax tu.
But unadu nini? Hiyo ndo swali. Yes, sijui sasa ulikuwa unadu nini.
Una dish. So wewe ulikuwa unadu nini?
Mnyama mi sasa si nilikuwa tu busy kuweka watu poa soko nini. At least nanipoteza mind. Nakaa na wasee tunapiga story and stuff. So ukirudi home umechoka unalala. Lakini hutaki kukaa peke yako. Kukaa peke yako itakuhanda
Ni dangerous.
Alafu kuna road to recovery.
vibaya sana. Sasa hakuna kitu noma kama unajituma. Ukirudi grao tena unaona nikaa nitapata injury. Inaenda hivi kabisa, morali yako inaenda chini ya kujituma.
Mi sikuweza recover.
Hiyo sasa ndo ile mentality nilikuwa nakwambia, it's all in the mind. So ukirudi kwa game bado unajishuku
Feel mi sikuweza recover. After injury, love ya football ilipotea. Ilikuwa ngumu.
Inaweza lost.
Most probably ulikuwa
Nilikuwa clubs mob nilikuwa nataka kurudi, but sikuwa napenda ball as much.
Unaona love, walai love na ball ina lost. Kwanza ukiwa hii country.
Na ujue hii sasa ni 3 years.
Siwezi kudanganya.
Sasa nimekuwa coach. Sasa hizi ndo niko karibu ku love game tena.
Unailove kwa capacity different.
But inakwanga noma.
Unaona, so una fall in love kwa
Unailove sasa kwa
Ndio si rahisi kuacha ball.
coaching. Ni ngumu sana.
kusaidia mse mwingine.
Ni ngumu sana kuacha ball.
Ni ngumu sana kuacha ball.
Sahii ni about kusaidia mse mwingine akuwe better. Na unajua venye hiyo ni hard kuwatch from a distance.
Mara nyingi I think that is where we get it wrong, especially former players. Tunaogopa, sijui ni kuogopa ama ni juu ya ile love tuko nayo kwa game, tunatakaga tu kufanya anything yenye iko around hiyo stuff.
And ukiget injury ni about support system. Mi nafeel hiyo ndo hakuna support system yako. Sijui yeye alikuwa nani alikuwa namsupport hiyo time. Inakwanga tough. Juu mabeshte wako.
Uko one man.
Inakwanga unarudi unakuwa solo.
Na labda responsibilities nini?
Mi nilikuwa naambiwa, huyu naye ni mainjury tu nini. Lakini ukicheza is the best. Ukiwa nje huyu ni mainjury. So na ni watu wako wa karibu, so unasikia huyu anakuambia huyu amesema hivi, so alafu unapata pia timu zingine zinasema huyu akipata injury tunamkata maziwa fulani.
Na contract sasa.
Huo mtu akusaidii. Na iko kwa contract, anakuambia tu kidogo. Wase wengi wanakuambia ni aje mzee, nimekuwa na injury hadi team inasema haitanipea do fulani. So inakuwa difficult kidogo.
Noma sana. So do you think tuna make enough? Apart from hiyo time ilikuwa time different. Tuko kwa time different sahi. Premier tunaona kuna hiyo hype kidogo nini. Do you think wachezaji wana make enough ile wanaweza sustain their family?
No.
Manze, ile do ni less. Na bado na insist.
Kuna post nimeona juzi jamaa ameficha timu nyama, anasema kuna mchezaji wa hiyo timu na ni timu kubwa, imebeba hadi ligi, analipwa 10 Gs.
Mi unajua nikisema wasee walipwi poa, wasee wanadhani story. Ni place tumecheza, hatujaanza, hatujakam kwa ball leo. Tulikuwa naye City Stars, kukuwa na do. Tulikuwa naye Thika, do iko lakini kiasi. Ukisema ukae nayo kwa familia yako,
Utaweza.
Tulikuwa tunalipwa na Ray.
manze haitaweza.
Kesho tunauza mnyama uko na do. Unauliza hivi.
Kwani hiyo do inaendaga wapi?
Si hiyo pia no, hiyo pia inaweza kuwa down to mismanagement.
Do ya ball inaendaga wapi?
Unaweza kuwa labda umeenda kuserereka.
Hata wapi?
Sawa, sawa. Mi nilikuwa napenda sherehe. Siwezi kataa. Lakini hiyo do bado ni kidogo. For footballer do inafaa ikuwe poa. Una keep body yako?
Poa ni kiwango gani?
Kuna msee alisema unataka nicheze ball ya 200,000 na unalipa 40,000.
Do poa? Manze.
Hiyo haiwezi. So unaona hiyo kitu ikianza kuingia, mchezaji lazima aanze kulipwa poa.
Lazima tuanze kulipwa, lazima tuanze kulipwa poa. Lazima.
Umecheza kwa, basically wewe umecheza kwa leagues mbili different. Kuna hiyo ya TZ na kuna hii local yetu. Difference ikwaje?
Nikiwa TZ, ligi ya Kenya ilikuwa juu kushinda ya TZ.
Kulikuwa na do ma sponsors.
Super Sport nini.
Yeah.
Lakini gradually wametupita tu hivi mpaka wako huko.
Ni kama zimechange.
Unafikiria nini inaweza kuwa problem? Because I know zimechange. Team za TZ saizi zinafika semi na
Do imeenda huko.
It's the same thing to management.
Champions League. Management.
Mimi na feel ni do.
Na maziwa.
Si management ndio inaleta do, bro.
Si unataka mzee acheze ball poa? Si tumpe $5,000.
Sitakuwa na stress ya kusort huku na huku nikishinda
Yeah, atacheza.
Mta concentrate kabisa.
nikipigwa simu. Mi na concentrate na ball. Siwezi enda soko, naenda kufanya nini? Mi sasa ndio napigia wasee niaje niletee hii na hii.
Yeah.
Nyi wote mmekuwa FC. Na I believe mmecheza derby kadhaa. Dressing room inakuwaga aje?
Wacha na dressing room hiyo wiki ya derby.
Hiyo
Hiyo atmosphere tu yote.
Hey.
wiki ya derby ni amazing. Mafano wanakam, kuna mchango, kuna ma MP wanakam, kuna wazee wanatoa do.
Yaani motivation ni
Yaani mko pampered.
sasa imagine ingekuwaga hivyo kila game.
Inafaa ikuwe hivyo every game, manze.
Ingekuwa poa sana.
Nyinyi do mlikuwa mnapenda.
Zii, hakuna player apendi do, hakuna msee apendi do.
Only motivation. Ama ni aje mnyama?
Ball ni motivation.
Motivation inakam different
Money.
Two ways, in two ways.
ways.
Kuna football anataka tu do, kuna football anachezea name. At the end of the day, ukitoka pale Nyayo, utaingia Uber na how much?
Kuna bragging rights, bro.
Si utalipa do? Utaenda kudishi nini? Si kitunguu lazima ikuwe fiti pale kwa keja.
Sasa wacha
Mnyama kuna time tuko na coach Kasambungo tumetoka Machakos. Tulipewa mia mia. Na hiyo ni ya gate collection. Alafu sasa blunder kulikuwa na game mbili macha. Hiyo time
Double header.
Double header, eh?
team ilikuwa mbaya. Kaambiwa ndio hii mia mia. Alafu bado kesho mnafaa kwenda recovery. Na labda mtaa uko na family.
FC hiyo.
FC Leopards.
Kuna time walikuwa wako mbaya.
So ni kiasi sana.
Tulikuwa mbaya sana hiyo time.
Kuna time walikuwa mbaya.
$1.
Manze.
Noma.
Unakumbuka tukitoka game za Kibera Celtic huko Coast.
Ukiambia msee haezi amini though.
Manze, ilikuwa noma.
$1 ni hard kutoboa.
$1 ni hard kuishi nayo.
Ah, ni hard.
Ndio mimi sikuwa ipewa hiyo $1.
Who get $1?
Sikuwa hiyo siku ulipewa hiyo siku ilikuwa
Sisi City Stars, I think tulikuwa tumepewa ruabe.
Na kuna msee ashaibiwa hiyo ruabe.
Umepewa hata nikaibiwa.
Makori ashaibiwa kwa ruabe.
Unapewa 200
Karibu
Atalia.
na tumefika Nairobi saa 6 usiku.
Eh.
Ama saa 7.
Hata ufiki home uko na do, hiyo si ni fair?
Fair tu. But tulikuwa tunaipenda.
Kuna siku
So kwa hiyo wiki mzima ya dabi ishaisha, tumefika leo sasa tuko dressing room na change, nataka kuingia Nyayo hapo. Unasikia mafano wako Kogalo wako huko, mafano wa FC wako huko, grao imechemka, dressing room iko aje? Wale watu waoga wale, au hakuwezi kosa wachezaji, kuna kuoga na wale waoga mbaya.
Mi naonanga hata wazee ni waoga every game. Sijui sad. Kila player ni mwoga. It depends venye unatoa hiyo.
Unaweza pata msee kama
Si woga ni anxiety.
Unakuwa mkalma aje? Ah, ah.
Unaweza pata msee kama anzi game, yeye ndo amechangamka, anapigia watu story, kelele.
Hata pale
Ile siku anaanza, ile siku anaanza amekaa huko kwa kona.
Jiona pressure.
Hata time ya kudishi yule mzee anzi anadishi poa. Kuna pressure.
Kuna msee ashaijitapikisha. Alikuwa anajua anzi kidogo, msee ameumia kwa warm up.
Alikuwa ameovereat. Ishainihappenia.
Alikuwa amekula.
Ishainihappenia, nilidish excess.
But
Juu unajua uanzi.
Mi nilikuwa tu najua naanza, lakini nilijua kitambo ifike hiyo time itakuwa imepungua, ikakataa.
Itakuwa imepungua.
Mi I think experience yangu ya derby, nilikuwa na feel nilicheza derby moja tulidraw.
Noma.
I think ilikuwa an easy game because kuna so much noise huko kwa stands. Hapa ndani tunaweza cheza. Sio kama zile games hakuna mafan.
Mi naweza sema derby.
Games hakuna fans ni hard.
Ni ngumu kucheza.
Derby ni easy. Si ndio, mnyama? Derby ni easy. Alafu sasa mnapata na watu wanajua ball.
Yeah. So kila msee anaogopana, kuna space.
Kila mtu anataka kucheza ball.
Anataka.
Yeah, kuna space.
Your biggest game kwa career yako?
My biggest game. Ziko mingi.
Gani unakumbuka mpaka yani huwezi sahau?
Ile tu ile unajua kabisa hii ndo kubwa.
Ama ukiambia msee, manzee, watch hii ndo game manzee, ningependa kurudi nyuma.
Kuna time tulicheza na Gor time ya COVID na game fulani ya Posta Rangers tukapiga 3 hapo Machakos.
Ukiwa Thika ama City Stars?
Nikiwa, lakini my biggest game ni nikiwa City Stars tukicheza na FC hapo City Stadium.
City.
Ilikuwa stima.
Hiyo game nasikia uliopiga touch bar.
City Stadium. Ni kitambo.
Ilikuwa stima sana.
Mpaka Wise ananipigaga hiyo story.
Ilikuwa 2014, 2015.
Kila time napata na Wise ananikumbusha tu.
Ilikuwa stima sana hiyo game. Hiyo ndio naweza sema.
Ndo game ulienjoy kabisa.
Na hapo ndio walianza kuniangalia, wakanifuatilia, ndio contract ikakam.
Na unajua kwa ball kila footballer kuna ile game wasee hawakuwatch. Yenye aliplay hakuna hata footage.
Hakuna.
Na hiyo ndo sasa game yako.
Kuna ingine tulishika KRA tukiwa City Stars bado hapo Nyayo na kila msaja. Na SuperSport ilikuwa hiyo time. Sijawahi pata hiyo clip.
Una footage. Kuna games kama hizo.
Hiyo thing ndio ingetupelekaga Europe. Na Mwas, tuko na Mwas.
Hivyo ndo
Ana Mwas. Na amelost Mwas.
Mwas yuko.
So all is said and done, your plan, exit plan sasa.
Mimi
Ushaikuwa nayo ile sasa ile kitu utadu
After ball.
After ball.
after game?
Hii ndio kitu naweza ambia wasee, walai wanafaa wakuwe na hiyo kitu, wasee wengi. Wasee wanacheza saa hii, mnyama. Wasee wengi wanafaa wakuwe na hiyo kitu. Mi nafanya business hapo greenhouse hapo. Na at least inanisaidia.
Na kitu funny na Saad amekuwa tu akipiga biz tangu tucheze ball.
Ba biz.
Nilikuwa namuona, nilikuwa napata naye huko.
Mse anafikiria tu chapa.
Biz tu.
Tulikuwa naenda tizi, ni chapa.
Mi nasemaga ningekuwa na concentrate na ball like 100 nimeipatia yote.
So
Nikitoka tizi najua naenda home kulala. Jioni nitaenda kupiga tizi nini. Think hata singekuwa hapa sahii. Lakini wasee wanafaa hiyo exit plan like inafaa ikuwe kwa kila msee anafaa aone.
Unafikiria tuko nayo kweli?
Juu una bail msee anacheza sahii lakini una bail out. Mnyama.
Ni hard.
Wasee wengi wanapigia Ray simu, ni aje mnyama, nitumie do.
Ni hard.
Kuna story niliona nadhani ni 2-3 weeks ago.
Sai ni hard.
Kuna mchezaji fulani amepiga kwa hizi, amepiga timu zetu bigi, teams ka nne. Juzi manze anaomba job. Any.
Unajua what ina happen ni ukiplay hatufikiriangi itaisha.
Kwa nini?
Hata mi sikuwa nadhani tutakaa na Saad kama tumeacha ball ama nobody anafikiria hiyo story.
Na career ball ni fupi kweli kweli.
Juu hii career ni short.
Career ni short mbaya.
Do saa zingine inakam mara moja mob, saa zingine inakatika.
Siku hizi nakumbuka Ngong Road haiko imetengenezwa. Tunatoka Gathika tuenda kukula pale Karanja. Mukumbuka mpaka hizo days.
Umelala kwa gari juu umechoka.
Yaani uko sure na do, uko sure utapata allowance, au fikiri long term.
Ndio nakwambia kama tunalipwa leo, kesho tunaulizana kaa uko na do.
Yeah. Then unataka kuambia TM atoe advance tena.
Juu channels ni mob.
Wama.
Na alikuwa anasikia raha ama hata anajua ataona hii show.
Ai, mazee, Wama anafaa aishi sana.
Yeah.
Mnyama bana, unataka advance?
Alikuwa msee mpoa, msee mpoa.
Anakupatia.
Advance anakupea haraka.
Lakini itakatwa huko juu.
Ambio si ni deni. Hiyo ataitoa
Oh, atakata tu.
Anakuambia hivyo.
itakatwa, itakatwa.
So anafanya hivyo, the thing alikuwa anataka watu waishi Thika. Lakini unapata vitu mob zetu sisi ziko huku mtaa, so lazima tu commute.
Ni noma kuishi huko. Unajua tena hii environment si ile umezoea. Sidhani kama msee anaweza cheza game vizuri.
Yes.
Wasee wanafaa wakuwe na exit plan.
Yeah.
So hebu mnataka uadvice wale wasee wa young.
Kama unacheza ball, make sure unacheza ball ndio. Unapatia ball so 100. Juu si kila mtu ni street smart mnyama, unajua. Kuna wasee si wa mtaa tunaweza piga mbili. Unaweza pata msee ametoka ushago hajui form yoyote. Sasa yeye kama hajui hiyo form, at least anaweza tuma hiyo do ushago, anabuy ng'ombe nini zinamletea maziwa nini.
Na invest.
Juu mtaa imetuonyesha venye unaweza hustle, venye unaweza pata 2 bob, 3 bob. Juu siwezi kudanganya ball nini, ball ya mtaa na do ya hizi mateam zinatupea, huwezi save, si rahisi usave.
Ni ngumu sana.
Unaweza lipwa hata so leo. Kesho una sijui ndo ya majini.
Yeah, lakini inafaa
Hapana, ni majukumu.
Walai. Majukumu ni
lakini mi
Ni majukumu.
mob.
nafeel inafaa pia tutafute msee ata advise maplayer na sportsmen, sports ladies.
Kina Shinga.
Yeah. Lakini Ashinga, hiyo
Wase wa Kefwa.
Unajaribu kusema nini?
story ya Kefa tukiingia tutatoboa.
Hatuna, unaona saa ile kwa development sasa. Saa ile wasee wanafunzwa ball, academies nini.
Wakiwa young.
Unajua tunafaa kuwa na hizo na mentorship programs.
Yes.
So that wasee wajue at the end of the day kuna life after hii game. Because hii game ni short.
Kuna kitu
Kumbuka
33 hapo umeanza kulemewa
financial literacy ni kitu important sana kwa life. Juu hii do tunatafuta iko na kiburi. Na msee ananiambiaga hivyo, do iko na pride.
Sana.
sana.
Mbaya, mbaya.
Wewe unaichukua unaitumia tu venye unataka.
Si I think tulikuwa
Ray, wewe ni,
Iko na pride.
academy tulikuwa tunafunzwa vitu mob sana.
Hizo zilikuwa.
Lakini sasa wa TZ walikuwa wanafunzwa English. Sasa kitambo wafunzwe English wajue tena waanze kuwafunza vitu zingine, so inakuwa ngumu kidogo.
Ni ina take time. Yeah, but sisi hapa hatuna hizo facilities.
Ray, wewe saizi kwa capacity yako kama coach unakuwaga na hiyo time?
Mi nakaa na maplayer sana.
Unawaambia?
Mi naongea na maplayer, nawaambia ukweli. Ile place tunadanganyana as footballers ni as teammates. Sasa uko juu. Hiyo hata siko juu.
Kuna msee
Niko down sana maybe hiyo time. Lakini sasa ananiambia niko juu.
Inabidi unajua ndo
Tulikuwa
Manze.
tupate ile bond.
kuna time tulikuwa tunatoka tizi, kwa nimekaa na Oshi na Umune. Wakaniambia only 2% ya wasee wako kwa hii basi wote watakuwa rich. Na hii ball ya Kenya 98% watalanguish into poverty.
True.
Kama hawatajiangalia.
Nani alisema hiyo kitu?
Munene na Omune. Tulikuwa tunaongea tu. Na si uongo. Alafu wasee wanafaa wajue kwa team nyama kuna mabeste wawili ama mmoja.
Huwezi kuwa na wengi.
Teammates wako si marafiki zako.
Si marafiki, that
Yes.
Never.
is true.
Yes.
Yeah.
Lakini Kenya tuko na ubeshte sana kwa team.
Si ubeshte ni kuchochana tu.
Na Ray anaongea from a coach perspective. Hapo naye siwezi ingilia.
Yeah, mi naongelea juu nimekuwa coach, nimeplay na nimekuwa coach. Ukiwa player tunaweza danganyana na it's okay. From a coaching point ni ati Sada kuna na Fili ni maboys. Lakini Sada anadanganya Fili uko juu, Fili yuko juu, ako chini, apigi rodi, labda anapiga tei, indiscipline, akona mambo mob, masherehe, amwambii ukweli, wewe wacha kuchapa sherehe, jipange. Hakuna mse anakuambiaga hiyo when you're playing. Very few, hata wazoefu.
Exactly. Tena kugwaya.
Unajua ni kwa nini?
Sasa ndio nimeelewa kwa nini Matano anasemaga kuna good experience and bad experience. Wale wase wamekaa kwa team na ni experienced players, wanafaa wa teach young players.
Reason hawezi kuteach ni juu pia anataka kukeep kama best yake.
Ndo aendelee kucheza.
Sasa nikikwambia uta left bro, utaishia.
Yeah, exactly.
But ndo usaj, tulikuwa City Stars. Experienced players wa City Stars walikuwa the best. Muulize.
Ametusaidia sana.
Sana. Kama sio experience tuliget pale.
Mi nacheza na Wise, ndio mwaka yangu ya kwanza na kina Zizo, hao ni mabuda.
Hatungecheza ball.
Sana.
Ananiambia kitu ya kufanya, fanya hivi na hivi. Nacheza game zote.
Mpaka leo mi naongea na Wise.
Lakini so unaona hiyo
Wise, unaongea na yeye.
Mpaka ananiambia timu yako inacheza hivi.
Unakutana na kina na wana joke kina hata wana joke kina, ilikuwa poa sana.
but you see, hiyo ni wanakuguide kwa game, lakini na life ya off pitch.
But Phil, inafaa to differentiate. As an experienced player, mi ni more experienced kuliko Saad. Atu compete, tuko different times kwa careers. Sifai ni compete naye, nafaa ni mteach. Shida ni tunaleta competition.
Exactly.
Then hapo nani ana win?
Kuna time Thika ilikuwaga noma, watu wanataka namba, watu wanakanyagana. Ai. Kwanza mtu asikie kuna trip ya kwenda Mombasa.
Yeah. Hizo zilikuwa Mombasa tuwezi kosa.
Bado wase wana anticipate hizo stuff.
Game ya Mombasa.
Mzee,
Kuna mzee hajaenda Mombasa, Phil.
Ah, huwezi kuwa mchezaji unacheza unapiga premium hujaenda Mombasa. Hiyo kwani umecheza wapi?
Nani? Kuna mzee hajaenda Mombasa, umeenda na ukacheza game huko Mombasa.
Mnyama, mi kitu inanibore na hizi stori za doo, eh? Mchezaji akienda Coast labda holiday, inakaa kitu geni sana kwa wase wengine. Uko na doo nini? Inafaa ikuwe normal.
Hauna do. Inafaa ikuwe normal.
Manze,
Umewaki nini yote, uko na doo yako poa, unaenda una family ama peke yako unaenda una hold.
Yeah.
Haifai kuwe kitu mpya.
haifai kabisa.
Ati umeenda Coast.
Hapo ukienda Coast uko na chapa.
Uko na doo, eh.
Lakini lazima ikuwe uko na do
Hebu compare
Lakini hata huwezi
because
footballers.
afford. Kuna msee hawezi
pia
Hatuwezi afford.
afford
ina paint picture, ina paint na real picture ya
venye boli yetu iko.
venye ball zetu ziko because
Saizi unaona kina Rodrigo ameenda Miami, kina, eh.
Manze. Kuna personal trainer pale, kuna pitch. Za train gym iko pale.
Na Premier League unajua kuna mchezaji ako na doo wa NSL kushinda Premier League.
Yeah.
Lakini sasa unaona hiyo iko down to kujipanga. Lazima ujipange vizuri.
Wasee wanafaa wajipange.
Feel tuwajipanga na unaweza jipanga na
You have to package yourself kabla uexit so that sasa una hiyo exit yako ikuwe seamless.
mi na feel pia football administrators wa do better. Hiyo club licensing ilete salaries ziende juu kiasi, wages zikuwe poa, ndo tutaanza kuona football poa.
Ndio upewe hiyo license, eh.
Hata mi nikicoach player si hard kummotivate already kama ako settled, salary iko poa, then tunaweza get a better footballer.
Na ni ngumu sana kumotivate msee na do.
But kama ana manzee haja settle kuget performances wanga hard.
Unalipa labda 4,000 ama $5,000 a month. Mi ni nini ingine nataka?
Yeah.
Kuna peana yote hapo kwa grao.
Football
Unaget?
Because unajua na bill zako ziko sorted.
ita improve.
Ndo nilikuwa nawaambia mnyama hapa, ball iko nje ya touchline.
Yeah, hiyo ni
Hawa wase 22 wanacheza hapo, hakuna do hapo. Do ukishavuka hapo.
Lakini unajua hiyo tu inahappen hapa kwetu locally.
Mtu 2 months hiyo tumbo ndio hiyo, amejenga nyumba, gari na akicheza ball jo kidogo. Hakuwa na kitu.
footballer, lakini hatupati chapa.
Hakuna chapa.
That is why nasema you have to package yourself kabla uexit.
Yeah.
So saa zile una exit, hiyo transition ikuwe seamless.
Exactly. Nakuwa
Lakini life after football na football ni different.
Alafu ujue tu line yako ile unaingia ni hii.
Yeah.
So you have to plan it.
Ujue mapema.
Huwezi tu happen juu ya frustrations ama nini.
Nyama unzaamini tumekuwa City Stars juzi, sahii tuko hapa tunapiga podcast.
Mi nakwambia ungenisho 10 years ati siwezi buy keja na ball.
Ndio uje.
Si ningeacha ball hiyo time.
Ushai frustratiwa na coach?
Ndio life na ya ball unaambiwa ni short. So after football unaweza pata ni long.
Sana, sana.
Ni long, ni long.
Sana.
Unaona, ni kama msee akidedi. Hiyo life after amededi ni refu, hajui itaisha lini.
Especially.
Unaona?
Nyinyi kati yenu ili kuna msee ashai frustratiwa vizuri tu na coach?
Na hizo kila mchezaji amepitia.
Hizo ziko manze. Ni juu sasa
Kuna wachezaji hawajapitia hizo stuff because unasainiwa na coach mtu wako.
Lakini unafaa ukuwe
zipi nimeenda trial zenye unataka tu kocha akuone, hata unasimama mbele yake akuoni. Na si hatuchezi, you're a bad player. Hakuoni tu mnyama.
Pitia white mbaya. Kuna time hadi wachezaji wanza suggest ucheze.
But coach hakuoni.
Juu imelock.
Mchezaji ana suggest tucheze.
Unakumbuka Chemo? Tuko na kina mnyama, game imelock.
Tumeenda game Chemo, game ni ngumu manze. Hatuja win game, tuna struggle.
Ai, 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 ai.
Ilibidi niende niambie coach manze, wewe ingiza Saad.
Ule Otiza ameumia, akaniamsha kwa nini, kwa bench, amka uom bana.
Wewe ni aje, ingiza mzee tucheze game.
Nikaoma hapo haraka haraka.
Coach manze anashindwa ni aje.
Kocha kuwa anataka bado.
Hajafikiria hiyo sababu game ni 10 minutes to go.
Kocha anasema mi mwili yangu ni ndogo, siwezi za ball.
10 minutes to go.
Bao ilipatikana rahisi.
Unaona kwa nini nilikuwa nakwambia talent inafaa
Tuka win game.
Ka win game.
kusupersede all the other things.
100%.
So ni muhimu sana kuwa talented before tuangalie hizi na advantages zingine.
Yeah. Hiyo ni poa, but mi niko happy sana mzee anadu biz. Inafaa tuambie pali biz iko pia.
Biz iko hapo Greenhouse, Ngong Road, karibu na Discount Arcade Mall, shop number 21. So
Na challenges ameface kwa biz, unajua pia kuna
Kuna challenges. Wacha apart from challenges, unajua si kila mtu anajua hiyo place.
Yeah, kuna kuanga nazo manze.
Labda
So the good thing ni tuko na bro hapo. So mi nisipokuwa yeye anasukuma. Mi niko na vitu zingine tofauti za kufanya, ball, tizi nini. So yeye anashikilia. Na is a very good person, ni mtu accountability yake iko true, so na thank God. Lakini kuna time hauzi nini, so unafaa kudig deep into your pockets, labda salary yenye umepata ya kulipa rent, ya kurestock. Lakini sahi at least inaendelea poa, tukafungua shop ingine ya nguo, so shop ni mbili.
Okay. Bro pia aliplay ball.
so
Bro wangu mwenye ananifuata aliplay ball, lakini saa alifanyiwa surgery hapa akawachana. So the last born ndio ako Sweden, yeye pia anang'ang'ana sahi.
Ah, okay.
Makbul, think
Makbul.
Na imekuwaje kwa first born?
unamjua
Unajua mimi niko na bro wangu first born. Hiyo ndio reason yangu ya kucheza ball. Hiyo sijui kwa first born inakuangaje.
Si rahisi mzee. Juu kila ndo nakuambia kuna time ilifika mimi ndio naonekana kama mlezi kwa mabro zangu. So that's why wanakuwaga wameni respect nikisema hii inafanyika, hii inafanyika. Juu kuna time mimi ndio nilikuwa everything kwao na kwa mother, so that's why wanarudisha hiyo mkono. Wanang'ang'ana kila kitu iende tu poa. At the end of the day tunafightia venye watakaa poa na mother yetu watakaa poa.
Na do you think wanacheza ball kama hii yako? Ama hiyo huwezi jua?
Yeah.
Hao ni wazungu.
Everybody is differently gifted.
Hao yao wanafika, hao ni wasee wa ile aggressiveness nini. Kwanza Makbul yeye ni mlami tu.
Okay.
Yeye afike kwa wing alete cross, arecover. Ndo maana hata pali ako huko pali yako.
Ah, okay.
Juu ya hizo ndo vitu.
Hiyo ni poa.
So social media handles za biz, because kuna msee haezi fikia hiyo choche Greenhouse, labda angetaka kutuma nini delivery.
Inaitwa Get Plugged. Namba ni ya bro 0702 734 128. Kimpigia tu anything you want, drip. Wachezaji wa Kenya pia wavae poa, wakae fit. Mnyama.
Watu wapige looks.
Watu wapige looks bana.
Inafaa hivyo.
Ni kweli, kweli, kweli.
Kina Chumeni, kina nani wanapiga look.
Nani alikuwa anasema wazee wapigagi looks ni watu wa kupura? Hawajui ball. Lakini hiyo ni comment mbaya sana hiyo.
Ukikaa poa utacheza poa.
So
Yeah, true.
Alafu haifai kushangaza feel.
msee anafaa
Wewe umekuja leo uko smart, watu uko hey, hey, ah.
Usisurprise wazee.
lakini
Inafaa ikuwe daily.
Inafaa kila mtu.
wase wako hivyo,
Ukiona picha ingine jo, mchezaji ameenda game jo na akala jo. Nisikia vibaya sana. Na ni mtu ako na potential.
labda hiyo ndo look yake.
Role model wake ni seme Beckham. Beckham ana look anapiga.
Maybe atafika hapo ama
Ronaldo mnyama, na hii do.
kuna distance. Lakini itabidi push.
Distance ni refu. Distance ni refu sana.
Distance ni refu.
Ukiona wasee wetu wenye wametoka East Africa, sasa wanacheza nje, wako fiti.
Yeah. Wako poa.
Lastly, nataka kuuliza hii swali na tendi kuuliza wase wengi sana. Kuna huyu mchezaji mmoja unamjua, alikuwa mdeadly lakini hakuwa imake. We kwako alikuwa nani?
Kwa mtaani wengi. Hakuenda majuu ama
Ukichagua tu hakumake.
Hakumake tu kubreak mpaka labda premier yetu hii.
hapo mtaa?
Kwa sako tu yako.
Mzee unafeel angemake na ingekuwa big, angekuwa big labda pia.
Si feel wewe. Juu mnyama feel ukiweza patiana feel kwa Awesomes.
Yeah.
Ukiweza patiana feel kwa team bright.
Ata play. Ana play.
Uko sure na hiyo statement?
Si ati
Ni statement big, bro.
Ana play.
nakwambia, si ati nakwambia juu tuko na wewe hapa, no. Lakini nimework nao macoach ni wase wa kucheza ball from behind, build up nini. Na wewe uko na confidence, so ni wewe.
True.
Reinda nitambuagi manze.
Unafaa ukuwe hapo juu.
Mimi nakutambua.
Ule mtambuanagi ile sanza mnaanza kuargue na Iniesta ni mkali kushinda Messi.
Nakutambua. Ai, ai, hapo tunakosana. Sasa lakini.
Wazee, thanks for watching The Exit Show. Na come to an end. Until next time. Thank you.
Thank you.